Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Machi 21, 2024, siku ya Alhamisi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari kurasa wa mbele inaosema Mpango watangaza kiama watendaji bodi ya maji. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huyo ni makamu wa rais Dr. Isdori Philipo Mpango atangaza kiama watendaji bodi ya maji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini waziri Makamba, safari za Samia zimeleta bilioni 6. Huyo ni waziri January Makamba sema safari za Rais Samia Suluhu Hassan zimeleta shilingi bilioni 6. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema baraza la uuguzi lafunguka chanzo cha wanafunzi wake kufeli kwa asilimia 66. Baraza la uuguzi lafunguka chanzo cha wanafunzi wake kufeli kwa asilimia 66. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za mbele. Lakini kuna habari kubwa inasema kikokotoo bado moto. Habari kubwa inasema kikokotoo bado moto. Hili swala la kikokotoo linaweza kufanya watumishi walio kazini wakakosa uadilifu pale wanapoona michango yao mwisho wa siku haikidhi matarajio ya kustaafu kwao. Hili ni swala la kikokotoo baada ya kustaafu kwa watumishi sasa ni bado moto. Lakini Dorothy Semu, kiongozi wa ACT Wazalendo, atupia neno kuhusu kikokotoo. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Nipashe ni kurasa za mbele. Lakini DC aliyenusurika ajali ashangaa hakuibiwa. Huyo ni DC aliyenusurika ajali ashangaa hakuibiwa, na habari picha ikionyesha gari ikiwa imepinduka, lakini DC naye ashangaa kwa nini hakuibiwa. Lakini nusu ya wanaochunguzwa wabainika meno yameoza. Nusu ya watu wanaochunguzwa yabainika meno yameoza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za mbele. Lakini kuna habari ukurasa wa 5, mafuriko Kilosa, kaya zaidi ya 1400 wakosa makazi na vyoo. Hayo ni mafuriko Kilosa, 1400 wakosa makazi na vyoo. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukigeukia kwenye michezo, gazeti ya Nipashe linaandika Simba tunaitaka nusu fainali kafu. Simba tunaitaka nusu fainali kafu. Rais Samia aongeza dau kununua bao shilingi milioni 10 kila kilio cha uzalendo. Rais Samia aongeza dau kununua kila bao shilingi milioni 10 kuongeza uzalendo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini hatima ya Pacome Kwasi kitendawili. Hatima ya Pacome na ya Ukwasi kitendawili. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini kimataifa, Haaland aivuruga Manchester City. Haaland aivuruga Manchester City. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi. Ndani ya gazeti la Mwananchi linaanza na habari ukurasa wa 3 inasema watoto wenye uzito watoka hospitali wapungua uzito. Lakini serikali yafumua upya tahasusi kidato cha 5. Serikali yafumua upya tahasusi kidato cha 5. Moja ya tahasusi zilizoongezeka ni za kuhusu masomo ya dini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Makamba, muundo chuo diplomasia kupitiwa upya. Makamba asema muundo wa chuo cha demokrasia kupitiwa upya. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari kubwa anasema mageuzi ya reli ya Tazara yanukia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi, mageuzi ya reli ya Tazara kunukia. Lakini Brandina Nyoni afichua jinsi alivyotaka kukataa uteuzi wa rais, alivyokosoa kodi na utalii. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Hii ni gazeti la Mwananchi. Habari kubwa hapa ni tahasusi za kidato cha 5. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Na tukiangazia gazeti la Majira kurasa mbele inaandika kampuni zaidi ya 100 kuwekeza mgodi Buzwagi. Kampuni zaidi ya 100 kuwekeza Buzwagi. Lakini kuna habari ukurasa wa 16 unaosema polisi ya NASA anayedaiwa kubaka mwanamke hadi kufa. Polisi ya Mnasa anayedaiwa kubaka mwanamke hadi kufa. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira.
Lakini kurasa 3, Mpango kumwakilisha Samia mkutano wa SADC. Makamu wa Rais Dr. Isdori Mpango kumwakilisha Rais Samia mkutano wa SADC. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa 3. Lakini kidato cha 5 kuanza na tahasusi mpya 49. Yaani mabadiliko katika mfumo wa elimu sasa tumeangazia kwenye tahasusi. Na kidato cha 5 sasa kuanza na tahasusi mpya 49. Lakini mkuu wa wilaya atoa maagizo Dar es Salaam shule za sekondari. Mkuu wa wilaya atoa maagizo Dar es Salaam shule za sekondari. Lakini sura mpya za chomoza baraza kivuli la ACT. Sura mpya za chomoza baraza kivuli la ACT Wazalendo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini kuna habari kubwa inayosema serikali yapewa 5 UDART kupewa miezi 7. Serikali yapewa 5 UDART kupewa miezi 7 ni kumpata mwekezaji. Wengi wasema tumalize kero, ubabaishaji mwingi, watamani mabasi ya pangwe kwa madaraja, watoa ushauri mzito. Au ni UDART wapewa miezi 7 kupata mwekezaji wa mabasi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Ndumbaro wa Tanzania onesheni uzalendo ligi ya mabingwa barani Afrika. Goli la mama sasa ni milioni 10. Huyo ni Waziri Ndumbaro wasema wa Tanzania onesheni uzalendo ligi ya mabingwa barani Afrika. Goli la mama sasa ni milioni 10. Kuiona Simba Al Ahly buku 5 tu. Kuiona Simba na Al Ahly ni buku 5 tu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Zanzibar Leo. Kwenye gazeti la Zanzibar Leo linaanza na habari inayosema harakati za utafutaji mafuta gesi za shika kasi. Harakati za utafutaji mafuta na gesi za shika kasi. Lakini Dr. Habiba awaonya wenye kutoa lugha chafu kwa wagonjwa. Hiyo ni gazeti la Zanzibar Leo. Huyo ni Dr. Habiba awaonya wenye kutoa lugha chafu kwa wagonjwa. Lakini nataka kuiona PBZ yenye mafanikio zaidi. Huyo ni Dr. Mkuya asema nataka kuiona PBZ yenye mafanikio zaidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini Makamba, Dr. Samia amefanya makubwa kuitangaza Tanzania kidemokrasia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo inasema huyo ni January Makamba asema Dr. Samia amefanya makubwa kuitangaza Tanzania. Hiyo ni habari kwa kina ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini tukigeukia kwenye michezo, gazeti la Zanzibar Leo linaandika Dr. Mwinyi apokea salamu za pole kutoka Wasafi. Dr. Mwinyi apokea salamu za pole kutoka Wasafi. Lakini Yanga yaingia kambini kusaka makali kuiua Mamelodi. Yanga yaingia kambini kusaka makali ya kuiua Mamelodi Sundowns. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Lakini bodi ya ligi kukunjua makucha kwa klabu na wachezaji. Bodi ya ligi kukunjua makucha kwa klabu na wachezaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linaanza na habari ukurasa wa 4. Waziri Makamba azindua kamati kuboresha kituo cha uhusiano kimataifa cha Dr. Salim Ahmed. Lakini TANESCO kuimarisha miundombinu ya umeme. Au ni TANESCO kuimarisha miundombinu ya umeme, yaagizwa kutekeleza haraka miundombinu ya usafirishaji wa umeme. Lakini kamati ya bunge yaitaka kuongeza kasi kwa umeme, ndiyo muhimili wa uchumi wa nchi, na bado yaitaka wizara kuongeza kasi kwenye utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2023 2024. Hao ni TANESCO kuimarisha miundombinu ya umeme, na hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini vijana wanawake wachomoza baraza kivuli la ACT Wazalendo. Vijana wanawake wachomoza baraza kivuli la ACT Wazalendo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti la Wamachinga. Lakini ukurasa wa 4, Dr. Mwanziva aweka mikakati uzalishaji wa zao la kahawa. Huyo ni Dr. DC Mwanziva, kumradhi, huyo ni DC Mwanziva aweka mikakati uzalishaji wa zao la kahawa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari inayosema Dr. Mpango aagiza wanaochelewesha maji kwa wananchi kushughulikiwa. Huyo ni Dr. Mpango aagiza wanaochelewesha maji kwa wananchi kushughulikiwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za mbele. Lakini kwenye mchezo, gazeti la Wamachinga linaandika Yanga yaanza kujifua Kigamboni. Hao ni Yanga Sport Club waanza kujifua Kigamboni kutaka kuwakabili Mamelodi Sundowns. Lakini Stars uwanjani Azerbaijan kesho kuwavaa Bulgaria. Hao ni timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars kuwavaa Bulgaria huko Azerbaijan. Lakini kuna habari inayosema Masau Bwire atamba JKT kumaliza nne bora ligi kuu NBC. Masau Bwire atamba JKT kumaliza nne bora ligi kuu NBC. Lakini Simba huu ni mwaka wetu wa kumtoa Al Ahly. Au ni Simba, msemaji wake Ahmed Ali ajitamba asema wanaitaka nusu fainali na huu ni mwaka wao kumtoa Al Ahly. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga. Lakini mchekeshaji msanii vichekesho Umar Isa K Mjegeje aaga dunia. Huu ni mchekeshaji Umar Isa K Mjegeje aaga dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Machinga. Lakini tukiangazia gazeti ya Tanzania leo kwenye kurasa za mbele inaandika serikali fedha za uchaguzi wa serikali za mitaa zipo. Au ni serikali watamba na kusema fedha za uchaguzi wa serikali za mitaa zipo. Lakini tunajivunia uwezo wa Samia, huyo ni Nchimbi asema tunajivunia uwezo wa Samia. Lakini mpango mgeni rasmi siku ya misitu upandaji miti. Lakini treni binafsi za mizigo kuanza Tazara. Serikali yatangaza neema wahitimu kidato cha 4 mwaka 2023. Serikali yatangaza neema wahitimu kidato cha 4 mwaka 2023. Lakini kampuni 60 za China kushiriki kongamano la uwekezaji nchini. Kampuni 60 za China kushiriki kongamano la uwekezaji nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kuna michezo, gazeti Tanzania Leo linaandika zamu yetu, Simba ya pania kucheza nusu kafu. Lakini Hersi ampongeza Rais Samia kuinua michezo. Huyu ni engineer Hersi, engineer kumpongeza Rais Samia kuinua michezo. Lakini Kasongo afunguka Al Hilal kucheza ligi Tanzania. Kasongo afunguka Al Hilal kucheza ligi Tanzania. Lakini kocha Stars alia baridi kuwatesa Azerbaijan. Hapo na ukiona wachezaji wamevaa makoti mazito wakiwa mazoezini. Hii ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Tukiachana gazeti Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaanza na Yanga ya mponza kocha wa Mamelodi. Yanga ya mponza kocha wa Mamelodi, mambo manne ya watisha Al Ahly da. Kiungo wao aeleza wanavyozichanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini Onana atoa mtu Simba. Onana atoa mtu Simba au Chogamondi hesabu mpya. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tuangazie kwenye gazeti la Mwanahalisi na lenye kurasa mbele nasema kifo cha Magufuli, Jenerali Mabeyo awakanga wenzake. Ni baada ya kutoa neno, gazeti la Mwanahalisi linaandika kifo cha Magufuli, Jenerali Mabeyo awakanga wenzake. Lakini Bashe alikoroga tena. Bashe alikoroga tena. Safari hii bomu la vyakula vya Marekani, aingia kwenye vita na wizara ya viwanda. Huyo ni Bashe. Safari hii ni bomu la vyakula vya Marekani, lakini aingia kwenye vita na wizara ya viwanda. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahalisi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kurasa za mbele ya asubuhi ya leo linaandika baraza kivuli ACT Wazalendo watoa kipaumbele kwa vijana wanawake. Lakini halmashauri zatakiwa kurejesha fedha za mikopo ya KKK. Lakini Dr. Mpango ampa maagizo mazito Aweso. Dr. Mpango ampa maagizo mazito Aweso. Lakini Biteko ahidi kutekeleza maagizo ya kamati ya bunge kwa vitendo. Makamba azindua kamati ya kuboresha kituo cha Dr. Samia cha Dr. Salim Ahmed Salim. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahalisi. La Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kuna michezo, gazeti la Mwanahabari inaandika mama aongeza dau goli la klabu bingwa barani Afrika, sasa ni shilingi milioni 10 kwa kila goli. Huyo ni Rais Samia aongeza milioni 10 kwa kila goli. Lakini serikali yasisitiza uzalendo kwa Simba na Yanga robo fainali. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Dira na lenye kurasa za mbele inaandika Rais Samia ni mfano wa kuigwa Afrika. Jokate abainisha kuwa miaka mitatu ya Rais Samia Tanzania ya paa kimataifa, lakini amuita bingwa demokrasia, amegusa sekta zote za maendeleo kwa wananchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Dr. Mwinyi akaribisha wawekezaji sekta ya mafuta Zanzibar. Waziri Silaa asimika mwarobaini wa migogoro ya ardhi nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Semu ateua Baraza kivuli ACT Wazalendo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Na kwenye michezo, gazeti la Dira inaandika serikali yasisitiza uzalendo, Simba na Yanga dhidi ya Al Ahly na Mamelodi. Lakini kuna habari inasema Gamondi anafurahi kukutanishwa na timu yake ya zamani. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Dira ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.